Wanaoishi na changamoto za maumbile ingali inasubiri mwelekeo kutoka kwa serikali ili kuanza mazoezi yao. Iwapo watarejelea mazoezi mapema, watakuwa na muda wa kutosha kujiandaa kwa mashindano ya kitaifa mwaka ujao. Jeff Mogire na maelezo zaidi.
And one. Let's go. One, down,
Michezo ya wachezaji wanaoishi na changamoto za maumbile ndio imeathirika zaidi na janga la korona.
and up. Let's go four, up,
Maagizo ya serikali na kufungwa kwa vidimbwi vinaonekana kuponza ndoto za wachezaji wengi.
and five, six.
Waogeleaji wengi wanataabika wakiwa nyumbani.
Why did the COVID-19?
Umekuwa wakati mgumu sana kwetu. Tumekaa nyumbani bila kufanya mazoezi. Ninapenda sana kuogelea na kuliwakilisha taifa langu.
And like the coaches.
Waogeleaji wengi wanaoishi na ulemavu mara nyingi huhitaji muda zaidi kujiandaa. Kwao, mazoezi ya kila siku yana manufaa zaidi ya mashindano. Kusitishwa kwa mazoezi yao kuna madhara makubwa ya kisaikolojia na afya.
The aspect of not being in the water is actually affecting the swimmers in terms of their technique and also building of their technique in the water, and lacking that opportunity to swim is actually becoming very detrimental.
Kutokuwa kwao majini kunaathiri sana mbinu zao za kuogelea na kujifunza mbinu mpya. Hiyo inawaathiri kisaikolojia.
Ni kutokana na changamoto hizi, kamati maalum ya Olimpiki ya wachezaji wanaoishi na ulemavu imechapisha toleo la kuongoza wachezaji wake kufanya mazoezi wakiwa nyumbani.
Majority of our athletes are not on the digital platform. So we have been sending these materials online using WhatsApp and Facebook, but majority of them, they are not able to access.
Changamoto kubwa ni kwamba wachezaji wengi hawako kwenye mitandao ya kijamii, hiyo mawasiliano yanafeli. Lakini hata hivyo tumesambaza vitabu hivi kote nchini.
So to ensure that they are able to access, the ones who are not on the digital printed a hard copy, and this one we have distributed all over the country.
Timu za wachezaji wanaoishi na ulemavu nchini Kenya zimetawala na kutamba bara la Afrika. Kutokana na janga la korona, mashindano ya kimataifa yameahirishwa na Kenya sasa itaandaa mashindano ya kitaifa mwaka ujao. Jeff Mogire, KTN News, Nairobi.